Mtoro TV.
Mukhtalifan alwanu, rangi tofauti tofauti. Wa minal jibali, na katika majabali, judadun, kuna mistari. Ile jambo wanajua sasa wataalamu na wamefuatilia chini ya milima na katikati ya milima wamekutana na mistari hii. Yaani ardhi iliyomo katika mlima ina mistari. Mtafute mtaalamu wa mambo haya anajua. Na kuna sehemu nyingine huwa ikaonekana ukiukata lile mlima, ukiukata na skaveta, ile mistari inaonekana. Kuna milima mingine ndani ina rangi nyeusi, nyekundu, njano, bluu. Tumeelewa na? Watu wa milimani wanajua. Sisi huku mjini hatujui mambo hayo. Lakini wamefuatilia, wameiona. Inaitwa kizungu hivyo, Fail. Mungu akujalie kila la kheri. Mungu ametaja miaka mingapi nyuma huko? Anakuonyesha kazi zake ambazo amezifanya yeye, hakuna yoyote anaweza kufanya, ili useme la ilaha illa Allah. Ameitaja mistari ile, bidhun ipo meupe, humrun mekundu. Akaona kwa sababu ni mingi, akasema mukhtalifun alwanuha, yenye kutofautiana rangi zake ni nyingi sana. Wa gharabibu sudun, na kuna mingine meusi mno, yani meusi sana. Mwenyezi Mungu ndo kazi yake hii. Kuna aya Mwenyezi Mungu kutokana haya anasema wa fil ardi qita'un mutajawirat, wa fil ardi, na katika ardhi kuna vipande vyenye kukaliana ujirani. Wa jannatun, na kuna mabustani na misitu, min a'nabin, ya mizabibu, wa zar'un, na mimea tofauti, wa nakhilun, na mitende, sinwanun wa ghairu sinwan, yenye shina moja kwa matawi mengi na shina moja kwa tawi moja. Yani kuna miti inaitwa sinwani. Sinwani ni miti gani? Ni mti ambao kwamba una shina moja lakini una matawi. Miti ile Kiarabu inaitwa sinwani. Lakini kuna mwingine shina moja na mjiti mmoja tu, ile inaitwa ghairu. Hakuna aliyotengeneza mambo hayo isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unaweza ukauona mtende juu una pacha au mnazi juu, ule unaitwa sinwani. Lakini kuna mtende mwingine hauna pacha, na kuna miti ghairu sinwani kama mtiki, mchikichi, mnazi. Lakini kuna sinwani kama vile mwembe, una shina moja lakini mbele inakuwa nani alofanya kazi ile? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Semeni la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. Cha ajabu kasema wa fil ardi qita'un mutajawirat, na ardhini humu kuna vipande vyenye kukaliana ujirani. Sikiliza hayo. Lakini vipande vile ndio vinatoa miti tofauti. Sawa? Akasema yusqa bima'in wahidin. Yusqa
bima'in wahidin.
Mvua ni ile ile mvua, lakini vipande vya ardhi ni tofauti tofauti. Mvua ni hii Lakini vipande vya ardhi ni semeni la ilaha illa Allah. Kutokana na utofauti wa vipande vya ardhi ndio hupata tofauti ya mimea. Japokuwa cha ajabu mvua ni ile ile. Ardhi inayomea muogo ni nyingine, ardhi inayomea karafuu ni nyingine, ardhi inayomea pamba ni nyingine, ardhi inayomea mawese nyingine. Ushaelewa vizuri? Ardhi inayomea tende ni nyingine, lakini maji ni yale yale. Msalie Mtume Muhammad. Semeni la ilaha illa Allah. Yaani Mungu anakuonyesha kazi useme la ilaha illa Allah. Sijui umeeleweka vizuri? Wewe ukitaka muogo, nazi, korosho, njoo kwetu pwani huku mpaka Mtwara, Lindi huku, kuanzia hapa kwenda huku, Lakini kahawa huko haikai. Lakini mvua ni ile ile. Mvua inayoonyesha Moshi kunakomea kahawa ndiyo mvua hiyo hiyo inayonywesha kwetu Kisiju, Lindi, Rufiji, Mtwara. Hakuna anayefanya jambo hilo isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumeelewana? Kuna kitu hapo nataka nikuambieni. Na watu kwa kutegemea ardhi gani mtu udongo wake umechukuliwa, naye yuko hivyo hivyo. Nakupa elimu na watu wako hivyo hivyo. Watu nao yusqa bima'in wahid, lakini mukhtalifun alwanu. Kuna suniwanun wa ghairu suniwani katika watu. Wewe usipate tabu, watu wote ukaishi nao kwa namna moja. Usijitie tabu. Kila mtu ana udongo wake. Sasa ukikaa na watu kama hivi ujue jirani yako yuko boga, mbele yuko mua, katikati huyo chungwa, sawa? Hapo pembeni huyo mchicha, sio mchicha kwa maana ile. Sasa wewe usipate tabu, unatakiwa kwanza uwajue watu, huyu rafiki yangu sana, lakini tabia yake huyu tikiti. Umeelewa vizuri? Huyu mwenzangu nasafiri naye kila siku, lakini huyu muogo, mchungu manake. Kuna shubiri, kuna mtu mtamu kama tende. Mmeelewa vizuri? Mungu anaonyesha kazi zake. Sisi wote tuliokuwepo hapa, ukipiga hesabu tunafika wangapi hapa?
200.
Tunaweza kufika 200, 300 hivi Basi tuko wengi hapa zaidi ya idadi unayoiona.
200, 300.
Tuko kwa mujibu wa aya hii hapa tuko wengi sana. Inategemea wewe udongo wako umechanganywa na midongo mingapi. Umeelewa vizuri? Wataalamu wanakuambia hapo ndipo kinapozuka kitu kinaitwa tabia. Siku zote mtu wa Mwanza ana tabia ya Mwanza tu, hata akikaa hapa mjini huyo Mwanza. Mtu wa kutoka visiwani Pemba, Unguja, wapi, hata ukikaa naye hapa tabia yake ni za kule kule tu. Umeelewa vizuri? Sasa watu wanapata tabu sana. Sasa huyu bwana muulize ndugu yangu, kwani wewe unatoka wapi? Atakwambia mimi natoka Mbeya. Sema aha.
Hapo tumeelewana.
Umeona wewe Mursalina huyo? Ni tabia yake kirangi tu mpaka atazikwa mrangi tu. Hata kikopi ule urangi utakuwepo. Ndio maana tukaletewa Uislamu ili tupate taadul. Tuache sasa ule urangi wetu, umakonde wetu, uzaramu. Mimi Mzaramu kiumeni, lakini kikeni mimi Manyema. Nimelala katika tumbo la Manyema. Kwa hiyo nina tabia za Kimanyema sometimes, nina tabia za Kizaramu. Sasa kasome hiyo. Kuna wakati ukinijia natizama, Huyo niende naye kizaramzaramu, nasema hapo uniwezi. Lakini nikichanganya na ile kutoka Kigoma ndo kabisa, maana watu wawili wote wanasema sana. Kuna wakati nashangaa, ai, hiyo Kizaramu hiyo, lakini kipia ile ujue hiyo haiwezekani. Umeelewa Haruna? Kwa hiyo usipate tabu. Ndio bwana mmoja akasema, ulufu tiba'in fi ulufi hayakila yuhayyiruni minha tabaudu walqurbu fahadha damimun jazimun bidamama wa hadha jamilun laysa fi husnihi aljadhbu hal hadha al-lughzu au annani ana al-lughzu al-muhayyaru was-sa'bu wa rashidi. Anasema ulufu tiba'in, kuna maelfu ya tabia. Ulufu tiba'in, kuna maelfu maelfu ya tabia. Fi ulufi hayakil, katika maelfu ya miili. Mbona hapa tuna tuseme tuko 1000, lakini tabia zetu ziko maelfu kuliko idadi tuliokuwa nayo. Sawa? Na mtu inategemea yuko wapi na anafanya nini. Ndio Mungu akatuletea Uislamu kupitia kwa Mtume Muhammad, kisha akasema Mwenyezi Mungu, huyu Muhammad, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, acheni tabia zenu zote, sawa, zifuateni tabia za huyu, zifuateni. Nimemleta huyu ili aminimize tabia zenu, fuateni kwa huyu. Ndio kina kitu kinazaliwa kinaitwa sunna. Nini? Na ukiulizwa sunna nini, sema sunna maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sunna vitendo vya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sunna tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini Muhammad bin Abdullah mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ni mtu wa kipekee katika hili, tofauti na watu wengine. Sisi namna tulivyo, unaweza ukamwona mtu unampenda maneno yake, lakini usivipende tabia zake au vitendo vyake. Mwingine kinyume, anakuvutia vitendo vyake, lakini maneno yake una haja nayo. Umeelewana? Yaani ni nadra sana kukutana na mtu ukamkubali 100% vitendo na maneno na tabia zake, ila Mtume Muhammad kila kitu chake wewe kinakuvutia, vitendo vyake, maneno yake, auswafi na tabia zake. Sawa sawa. Ndio watu wa sunna wana maneno yao wakasema, qaulu nabiyina alhadithu wastaqar fil fi'li wattaqriri walwasfi alaghar wa sunnatun an ba'dihim kadha alathar wa kullu hadhihi yuradifu alkhabar. Walitufundisha zamani wazee kuhusiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam ili tupate kumwiga, wakatuimbisha kama kasida, qaulu nabiyina alhadithu wastaqar fil fi'li wattakriri walwasfi alaghar wa sunnatun an ba'dihim kadha alathar wa kullu hadhihi yuradifu alkhabar wa dha lahu imma bila haddin turuq au ja'ala ithnaini bihasrin in yafuq au bihima au jali wahidin wama liawwalin falmutawatiru lama yufidu lililmi alyaqini idha tawafarat shurutuhu faltar'adha wa thani mashhurun wa fi ra'yin du'i bilmustafidhi thumma thalithan fa'i wa huwa alazizu wal khilafu annahu shartu sahihi indana fiyannahu. Alafu mtu anakuambia Walidi sio shehe, we muache tu, atakupotezea wakati, achana naye, atakupotea. Atakupotezea, yani atakupotezea wakati. Yani kakaa kabisa anajadili yule shehe sio shehe, wewe mwambie haya sio shehe, She wewe. Wapo watu hao mpaka kesho. Hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul malaika au ya'tiya rabbuka au ya'tiya ba'du ayati rabbika yawma ya'ti ba'du ayati rabbika la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qabl au kasabat fi imaniha khaira qul intadhiru inna muntadhirun. Mungu anasema subirini na mimi nasubiri. Tusiwe hivyo eh? Kwa hiyo tunarudi kule katika darasa yetu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio qudwatun hasana, ndio kigezo chema tumeletewa, kwa sababu yeye ni mtu pekee ambaye kila kitu chake sisi kinatuvutia na tukifuata kinaturudishia sisi kheri na manufaa, lakini pia tunapata radhi na fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala. Tumeelewana eh? Haya, tunaendelea na darasa yetu. Wa minan nasi, akaendelea Mwenyezi Mungu eh? Na pia katika watu, kazi hiyo hiyo nini? Mungu anakuonyesha kazi ili upate kusema la ilaha illa Allah. Hivi nani kaumba mtu? Nani kaumba mtu? Yupo? Si mahospitali hapo jamani, hamna mahospitali tena, hospitali za rufaa, hospitali kubwa kubwa zinaumba watu. Wacha kuumba watu, kutengeneza watu hazitengenezi, zinatibu. Mungu wa minan nasi, kama hujaniona katika ile kazi ya mawingu kunywesha maji, maji yakaleta matunda, na kama hujaniona katika majabali na katika mimea, usipate tabu, jitizame wewe mwenyewe tu. Ndio wa minan nasi wa Mungu anakutaka hapa, hebu jitizame vizuri wewe. Una vitu vya ajabu vingi sana. Hivi nani anakujulisha kama hapa kuna washa? Ukikaa tu unajua tena mkono unakwenda, sometime unajiwasha mgongoni. Wakati mwingine mbele za watu unawashwa chooni kabisa, unatafuta namna ya kujikuna.
Hii ni Mtoro TV.